Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Urusi yalaaniwa vikali baada ya kushambulia miji nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katika mji wa Kyiv kwa mara ya kwanza. Raia wa Burundi waipongeza serikali yao kufungua mpaka na kuwaruhusu kuingia tena nchini Rwanda, wakati huu biashara zikionekana kusuasua mpakani hapo.
Kama Murundi nafurahi sana juu nchi ya Rwanda ni wandugu zetu, tunasema lugha moja. Unatoka Bujumbura unakamata bisi na kuleta mpaka hapa Kanyaru, kitambulisho chako nakitizama, kisha unaendelea.
Na katika gumzo tunaangazia baada ya tamko la kuondolewa vikwazo vya kibiashara kati ya Kenya na Tanzania, itachukua muda gani jamii kunufaika na hatua hiyo?
Kuondoa haiwezi kufikiwa kwa siku moja, inaweza ikachukua muda, lakini pia nchi lazima ijihakikishie ubora.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Urusi imelaaniwa vikali baada ya kushambulia miji mbalimbali kote Ukraine ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katikati mwa mji wa Kyiv kwa mara ya kwanza. Marekani imesema mashambulizi hayo ya kikatili yalilenga walengo wasiokuwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na chuo kikuu na uwanja wa michezo wa watoto. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kulipiza kisasi mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Serikali ya Venezuela inasema idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Las Tejerías imeongezeka na kufikia 36. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Remigio Ceballos amesema takriban watu wengine 56 bado hawajulikani walipo. Ceballos ameongeza kuwa juhudi za uokoaji bado zinaendelea.
Que tenemos un despliegue de más de 3.000 hombres a este momento.
Tunawapeleka zaidi ya watu 3,000 kwa sasa.
Hemos aumentado el pie de fuerza.
Tumeongeza nguvu kazi katika eneo hilo.
Cuerpos policiales, protección civil, Fuerza Armada, cuerpos civil, Fuerza, trabajando día y noche.
Polisi wetu, vikosi vya jeshi, watu wa kujitolea 300 pamoja na wazima moto wanafanya kazi usiku na mchana.
Madaktari walioajiriwa kutoka baadhi ya nchi maskini zaidi duniani kufanya kazi katika hospitali za Uingereza wanasema wanafanya kazi nyingi sana na kuhofia kuweka afya za wagonjwa hatarini. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa madaktari kutoka Nigeria wanalengwa na kampuni ya afya ya Uingereza ya Nest Healthcare. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Uchunguzi huo umebaini kuwa madaktari hao wanatarajiwa kufanya kazi katika hospitali za kibinafsi chini ya masharti ambayo hayaruhusiwi katika huduma ya kitaifa ya afya, mfumo wa afya wa Uingereza unaoendeshwa kwa fedha za umma. Hata hivyo, hospitali hiyo imepinga vikali uchunguzi huo na inasisitiza kuwa wanatoa huduma salama. Lakini jumuiya ya madaktari wa Uingereza imesema baadhi ya mazingira ya kazi ni aibu kwa mfumo wa afya nchini humo.
Na Korea Kaskazini inasema msururu wake wa hivi majuzi wa kurusha makombora ulikuwa wa mwisho kushambulia Korea Kusini. Hatua hii inajiri huku jasusi ikidokeza kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio la kwanza la silaha za nyuklia katika kipindi cha miaka 5. Katika wiki za hivi karibuni, Pyongyang imerusha seti 7 za makombora kujibu mazoezi ya hivi majuzi ya Marekani na Korea Kusini. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Uganda tufuatilie moja kwa moja kupitia Voice of Karamoja, Kenya ni Nyota FM na Tanzania unatupata vilivyo kupitia Radio Free Africa huko Mwanza. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Urusi imelaaniwa vikali baada ya kushambulia miji mbalimbali kote Ukraine ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katikati mwa mji wa Kyiv kwa mara ya kwanza. Marekani imesema mashambulizi haya ya kikatili yalilenga maeneo yasiyokuwa ya kijeshi ikiwa ni pamoja na chuo kikuu na uwanja wa michezo wa watoto na kuahidi kuendelea kutoa msaada zaidi wa kijeshi. Ukraine inasema makombora 83 yalirushwa ambapo zaidi ya 43 yalichimbuliwa. Zaidi na David Nkya.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kulipiza kisasi kufuatia mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Kupitia njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa nchi yake haiwezi kutishwa. Mashambulizi hayo makubwa na mabaya yalijumuisha makombora katika mji wa Lviv, Kharkiv, Dnipro na Zaporizhia na yalikuwa baadhi ya matukio mabaya zaidi ambayo Ukraine imewahi kuyashuhudia katika miezi ya hivi karibuni. Maafisa wa Ukraine wanasema takriban watu 14 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Rais wa Marekani Joe Biden amesema mashambulizi hayo yaliharibu malengo ya kijeshi na kudhihirisha ukatili mkubwa wa Moscow. Stéphane Dujarric, msemaji wa mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ametoa maoni yake.
Katibu mkuu ameshtushwa sana na mashambulio makubwa ya leo ya makombora yaliyofanywa na majeshi ya shirikisho la Urusi kwenye miji mbalimbali kote Ukraine. Mashambulio hayo yanatajwa kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo ya raia na kusababisha makumi ya watu kuuawa na kujeruhiwa. Ni ongezeko jingine lisilokubalika la vita, na kama kawaida raia wanaathirika zaidi. Licha ya mashambulio haya ya leo, usaidizi wa kibinadamu unaendelea kupelekwa kwa watu wanaohitaji msaada mkubwa.
In desperate need of support.
Kwa upande wake, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua hiyo inaonyesha wazi kwamba Urusi inasimamia ugaidi na ukatili. Alitoa maoni hayo sambamba na waziri mkuu wa Estonia Kaja Kallas kwenye mpaka wa Estonia na Urusi. Bi Kallas amesema Estonia itaiunga mkono Ukraine na kusema washirika wake wanapaswa kutuma silaha za ulinzi wa anga.
We are standing here at the
Tumesimama hapa kwenye mpaka wa mashariki wa Umoja wa Ulaya. Huko nyuma ni Urusi. Tunatuma ujumbe wa wazi kwa Waukraine wote. Tunawaunga mkono kwa kila njia, na tunachopaswa kufanya ni kutoa ulinzi wa anga kutoka upande wa washirika ili Waukraine waweze kulinda miji yao, raia wao, kwa sababu Urusi inazidi kuwadhuru raia. Tupo pamoja na Ukraine. Tunasimama upande wa Ukraine.
We are with the victims. We stand by Ukraine.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Raia wa Burundi wamepongeza hatua ya serikali yao kufungua mpaka na kuwaruhusu kuingia tena nchini Rwanda. Wiki iliyopita serikali ya Burundi ilifungua mipaka yake ya ardhini na Rwanda baada ya miaka 7 ya uhasama wa kisiasa kati ya nchi mbili. Hata hivyo, licha ya kufunguliwa kwa mpaka huo, bado shughuli za biashara mpakani zinasuasua, huku idadi ya Warundi wanaovuka ikionekana kuwa bado ni ndogo. Serikali ya Burundi inasisitiza kuwa uhusiano kamili baina ya nchi mbili utarejea pale Rwanda itakapowakabidhi watuhumiwa wa jaribio la kuipindua serikali ya Burundi mwaka 2015. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana na ripoti.
Ubu tuvugana na Jabutse.
Bi Nibizi Virginie ndo sasa anavuka mpaka wa Rwanda akitokea Burundi. Yuko kwenye simu akizungumza na jamaa zake wa Burundi waliomuuliza kama amefika salama.
Vyose vyaheze.
Nimevuka sasa hivi, niko salama salmin. Sasa natafuta gari la kunisafirisha. Natokea Burundi, Bujumbura, na kuja hapa Rwanda kutembelea mtoto wangu. Alijifungua nikakosa namna ya kuja kumjulia hali. Nina furaha kubwa. Ni miaka mingi imepita sijafika Rwanda. Mpakani sikupata tatizo lolote.
Ndiyumva neza cyane.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameyakosoa mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine na kusema matukio kama hayo hayana nafasi katika karne 21. Huku hayo yakiarifiwa, hali ya tahadhari ya mashambulizi ya angani imeondolewa mjini Kiev baada ya kutekelezwa kwa zaidi ya saa 5:30. Mwandishi wa DPA mjini humo amesema watu wamekuwa wakitoka kutoka maeneo ya dharura ya chini ya treni walimokuwa wamejificha. Vitali Klitschko, meya wa mji huo, amesema tayari safari za treni zimeanza kufanya tena kazi, huku akiongeza kwamba mashambulizi ya Urusi yameharibu huduma za umeme na mashirika husika yanafanya juhudi kurejesha hali kuwa ya kawaida. Kando na hilo, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht amesema mashambulizi ya leo yanaonyesha ni kwa namna gani Ukraine inahitaji kwa dharura mifumo ya kujilinda na mashambulizi ya angani, huku akisema hivi karibuni hilo huenda likatekelezwa.
Asante sana Amina Abubakar. Tusonge mbele. Kiongozi wa Taiwan Tsai Ing-wen leo amesema kuwa vitisho vya China vya kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Taiwan sio chaguo kabisa na vitazidi kutenganisha pande hizo mbili. Wakati huo huo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amesema Taiwan ni sehemu ya China ambayo haina rais na siyo taifa huru. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa siku ya kitaifa ya Taiwan hii leo, Tsai ameionya China kwamba kisiwa hicho kinachojitawala hakitaachana na mfumo wake wa kidemokrasia na kufananisha hali hiyo na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Tsai alifananisha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na lengo la China la kuidhibiti Taiwan siku moja, hatua ambayo China imeapa kufanya kwa nguvu ikiwa itahitajika. Tsai ameongeza kusema
China haipaswi kufanya makosa ya kuchukulia kimakosa ushindani ndani ya mfumo wa demokrasia ya vyama nchini humo kuwa udhaifu na kujaribu kuwagawanya raia wa Taiwan.
Tsai pia amesema anataka kuweka wazi kwa mamlaka ya China kuwa ni kwa kuheshimu tu kujitolea kwa watu wa Taiwan kwa uhuru na demokrasia ndipo kunaweza kuwa na msingi wa kuanza tena mwingiliano mzuri na kisiwa hicho cha Taiwan. Hotuba ya Tsai pia iliangazia ufanisi wa Taiwan katika kuimarisha usalama wa kijamii kwa wazee na kuendelea kukuza uchumi wake wa teknolojia ya juu licha ya janga la virusi vya korona. Wakati wa hafla hiyo, ndege za kivita na helikopta aina ya Chinook zilizokuwa zikionyesha bendera ya Taiwan zilipaa angani, huku bendi kutoka shule ya upili ya wasichana ya Taipei ikicheza nyimbo mbalimbali. Wageni mbalimbali ikiwa ni pamoja na rais wa Palau Surangel S. Whipps Jr ambaye bendera ya taifa lake yenye rangi ya samawati na manjano ilipeperushwa pembeni ya bendera ya Taiwan walihudhuria sherehe hiyo. Licha ya sikukuu hiyo almaarufu Double Ten kuonyesha ustahimilivu wa Taiwan kama taifa huru la kisiasa lenye demokrasia iliyostawi na uhuru wa vyombo vya habari, pia inaadhimisha maandamano ya mwaka 1911 ya vikosi vya kijeshi katika mji wa Wuhan nchini China ambayo hatimaye yalisababisha kuanguka kwa utawala wa Qing. Wakati huo huo, akiongea mjini Beijing, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning amesema kuwa sababu kuu ya mvutano ulioko kwa sasa katika mlango wa bahari wa Taiwan inatokana na msisitizo wa mamlaka ya chama cha Democratic Progressive kuhusu uhuru wa kujitenga kwa Taiwan. Mao Ning ameongeza kuwa wako tayari kutengeneza nafasi ya kuunganishwa tena kwa amani, lakini hawawezi kutoa nafasi ya uhuru wa Taiwan na shughuli za kujitenga.
DW tunavuma kwa kishindo.
La shaka msikilizaji, tuna.